Bana kwenye mvua hapo, ukiumwa mimi simo.
Ni upendo, ni upendo, ni upendo. Penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa huzuni vile maishani mwako. Utakosa raha ya maisha hata kama na pesa.
Emu we mwelekeze mwenzako atoke bana pale.
Hebu angalia, ana pesa lakini anakosa raha, jinsi alivyokuweka moyoni.
Ni mvua jamani, ataumwa yule.
Au upendo, unafikiri mtu anasikia pale? Leo kama mkikubali tunatoa na mahali kabisa. Baba, nimekubali unampenda. Asi hapo, saluti.
Wewe mtoka bana hapo. Hivi mbona kama vile mna akili za kitoto? Mambo yenu ya kitoto toto muda wote. Aya, umekaa kwenye mvua yani ile siku mmekaa pale mnaongea mambo ya kijinga, leo tena mmekuja na mambo tena ya kijinga ya nini? Ndio nini sasa ambacho mmekaa mnakifanya jamani?
Wewe si kwa sababu hujapenda wewe. Mwenzako kakupenda. Na hapa hii ni trailer. Wewe kubali uolewe naye afu utaona.
Sasa masuala ya kunipenda mimi na masuala ya yeye kukaa kwenye mvua yanahusiana vipi?
Upendo bwana. Ni upendo, ni upendo. We naye njoo basi. Njoo tena. Njoo basi mwana. Toka kwenye mvua basi na we naye, we taka sifa hivyo hivyo. Kuna ngiri. Shauri yako.
Hivi kwani nyie shida yenu ni nini haswa?
Nipandishaje?
Yaani mnataka nini?
Tunaomba tuongee na mkubwa basi. We kama umesema.
Sasa kama ni hivyo si mnasema tu njoo tuendeni ndani. Ingieni ndani.
Eh?
Karibuni.
Ah. Huyo anatafuta sifa mbele ya mademu, njoo bwana. Huyo ni chaguo lako. Tin, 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 tin. Huyo ni chaguo. Ye Mungu wangu leo usipoua.
Njoo mara moja. Njoo mara moja. Hivi mwenzako ana akili kweli? Mtu amekaa kwenye mvua huko karibia sijui dakika ngapi.
Kwa nini?
Aya, nawakaribisha ndani, anakaa kwenye kochi. Ni heshima kweli? Na akiwa ameloa.
Kakosea. Kakosea kwa kweli.
Amekosea na wewe umekaa unamwangalia mwenzako alivyokaa kwenye kochi. Wewe umeshindwa kumwambia pale?
I see. Nimepitiwa. Samehe 7 mara 70. Hamna shida.
Nenda akamwambia atoke pale, akae chini.
Kwa nini?
Nakuja nimemaliza.
Kwa nini? Umesikia? Na umesikia, njoo. Njoo kwanza. Njoo.
Ehe.
Usipende kusema watu hivyo. Na kufundisha hii kama ulikuwa huijui. Mimi kama mshenga. Usipende kuwasema watu wenye nia ya kukuoa wewe. Jambo la ndoa si swala ambalo tunaweza tukalichukulia kama watu wanavyokuvutaga wanakupeleka ghetto. Yule anakupeleka kwao, mzazi wao anakuona na wewe wako wanamuona. Ina maana hana haja kufika. Na umeona kabisa alivyojitolea. Pale ametaka aonyeshe trailer ya upendo na introduction kwamba yeye anakupenda kiasi gani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi mnajua mpaka mmeingia ndani mimi nimewaheshimu sana. Na mpaka tulia kwanza.
Na sisi tumekuheshimu pia. Wewe umetoka hapo nje na hapa ndani. Sisi tuliotoka huko mpaka tunakuja hapa, nani anaweza kusema kamheshimu mwenzake? Kauli tengua, sawa?
Yaani kabisa umekuwa unaongea hivyo na hapa ni kwetu.
Mimi ni mshenga, pia ni chawa wake. Siwezi kukuficha neno hata hili hata moja.
Aya, unaposema kwamba mimi sina heshima, mimi ambacho nimekifanya hapa kukuita wewe kule.
Ungekuja ukatuwashia TV tukaangalia, ungekuwa umefanya swala la maana kuliko huu muda unaopoteza kwa kutusimanga. Yuko wapi kaka yako?
Nimemaliza. Nenda kamtoe mwenzako pale, mwambie akae chini. Yule ni kochi naye ameloa.
Siwezi.
Nyumba za watu heshima.
Sawa. Heshima tuna. Sana kuona na ah, sawa.
Nisubirini hapo.
Huyu mbona anakupenda yule? Kama uamini toa vyombo uone kama haoshi. Toa.
Nenda.
Eh?
Nenda bana.
Sawa, uko wapi? Nyumba yenu kubwa na niko ananifungia. Ah. Nenda Steven hawakupendi.
Acha.
Za.
Wewe Steve. Ha. Mimi simo.
Haumo. Nani awemo peke yake? Kula.
Yes, si wageni. Sisi wageni bana.
Unajisikiaje kula ukweni?
Nikuulize wewe. Hapa mimi si ni kwangu, ni kwako.
Toka nianze ushenga sijawahi kukaribishwa vizuri kama hivi. Nakumbuka mwaka jana nilienda kwenye ushenga Mbagala Kiburugwa. Wa! Picha linaanza mshenga ndo naombwa hela. Mbagala Kiburugwa nafikiri na hamnao. Nilikuwa najichekesha naona mshenga, sijui wakajua mshenga ni kitengo gani. Mshenga. Ndio maana sasa hivi sichomekei, ni mambo ya ovyo.
Hivi nini? Mlikuwa mnaongea naye pale. Anaongeleaje?
Kwanza ushazingua.
Si nimezingua nini?
Nimekumbuka ushazingua. Yaani katika pointi 3 tumebaki na 1.8.
Kwa nini?
Nini wewe unajua umetoka na mwili umeloa, unakuja kujitupia kwenye sofa ya watu. Wamekushusha vyeo.
Acha ujinga, kina nitania.
Mkate, alafu mkate ya mayai. Wakisema uoe muoelee hapa hapa kwa unaweza kukubali? Jenga kwako. Tangaza viwanja. Emkula bifi bifi wa homu. Maana vya kujibu unavyo vingi leo. Kuna muda unaweza waje hapa akuulize maswali alafu ujala.
Uje toka jana jioni kwa sijala.
Jana? Lakini hasa wasijue.
Hapa hata kinikataa nishashiba. Hata viniimbi. Mimi mwenzako. Hata kinikataa nishashiba. Hata viniimbi kichwani.
Ana watu chemshie chai bwana. Eh? Wako chumbani au?
Tukachungulie.
Mama da. Soma. Mshenga anaonekana hata sina simu.
Sasa wameamini mimi nina hela.
Ngoja nikupe mawazo ndani. Tukimaliza kula tusali. Wewe usali Kiislamu, mimi nisali Kikristo. Wakija waseme hii kumbe ni tujitu twa dini.
Mm.
Na tuturudishe zile pointi 3.
Wewe.
Ila hivyo ulivyokaa unaonekana ni maskini. Toa miguu nda. Una vidole, afu na vidole 6. Umefahamu? Una vidole 6 ndaro ni mpaka Ule kule mguu.
Ni vitano bana.
Ule mguu. 6. Cheka vizuri sijui kajamba bwana. Vya jiachie hivyo.
Karibuni.
Asante, habari yako?
Loveness. Love. Hebu alete chai wageni.
Haya.
Okay. Okay.
Anange Atuletee nini chai?
Kaa hapo.
Si tumekula mkate mtupu rafiki yangu, kumbe kuna chai. Mbona mjatuambia?
Mmekula mikate yote hapa?
Si nani? Kwani hapa mngeona tuko wangapi? Sasa tungefakamia mmoja wote wawili jamaa, singeonekana si wa roho. Mwenzangu kala huo mkubwa, mimi nimekula huo mdogo.
Kwa yote miwili mmekula nyi peke yenu.
Kinachotuuma sisi ni chai, kumbe ipo. Ah! Ndaro kumbe chai ilikuwepo eti.
Sasa chai ipo kwa sehemu mtu
Pakuweka chupa ni wapi?
Ah, samani kijana, ningeomba ukae vizuri kidogo.
Eh?
Kaa vizuri.
Kwani kaa vibaya bana? Kashiba mtu jamani. Yaani mtu kashiba, mbona mna nani mteja wangu? Mbona mnaninyanyasia mteja wangu? Ah, basi si hatuwezi kunywa chai tupu.
Subiri kidogo.
Taonekana si wa roho dada, asante.
Haya. Ningeomba ukae hapo.
Dada, ungeenda kwanza tuongee wanaume watupu. Sawa?
Wife, wewe tutakuita bwana.
Umesema?
Ningeomba ukae hapo na mwenzako.
Take care wife.
Ningeomba ukae hapo pembeni na mwenzio hapo.
Kwa nini wakati hapa nimepawahi? Hivi wewe ungesema sawa, hem tufanye kwa mfano. Wewe ungeenda kwa wakwe zako, sawa? Ukamkuta mkwe wako kavaa taulo, akakwambia mtoka hapo, nenda pale. Ungekubali? Kaka, wa kumlaumu ni yule, yule ndiye anayeoa. Mimi ni mshenga tu. Sawa? Au mmeweka nini kule mnaponisukumizia nikakae? Ndaro, angalia hapo. Angalia sehemu hiyo, huenda sio salama. Kaka, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa tena. Mbona nilikuja na mudi mzuri? Watu mmetulisha mikate mitupu, chai mnatuletea mwishoni. Saizi naambiwa eti Steve, si. Hii kazi ni ngumu ndugu yangu. Ungekuwa na wewe umesomea ukaona na haya.
Samahani kidogo. Samahani kijana. Hivi mmekuja kuonyesha tabia zenu au mna jambo ambalo limewaleta hapa?
Unasikia brother, njoo jiegesha hapa, ngoja mimi nikae tu pale.
Ndaro mpisha hapo. Mpisha hapo. Mpisha hapo peke yake. Njoo kae huko. Toka hapa.
Kaa.
Karibuni.
Uwe na adabu bwana. Sasa unajitupa kama hivi maana yake nini? Kwenu wewe unafikiri hiyo mahari unayotoa inalingana na haya makochi?
Kwako. Kwako sasa hapa hii.
Inatosha hata kununua sofa moja unafikiri?
Sasa wewe ni kwako. Sasa mimi si ndo mkwe au?
Wewe kwako.
Kati mimi nani mkwe?
Mkwe ukwe umekubaliwa.
Sasa nani ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuoa? Kati mimi na wewe. Sasa kati mimi na nani anataka umfokee mwenzake?
Hebu naomba hela yangu niondoke.
Toka hapa wewe, kwani vimetiki? Si mpaka akubali. Sasa ndio ujinga ujinga tunamfokea yule nani? Uleka miguu tena hapo juu. Mwambie. Mwambie.
Niambie brother.
Yaani yeye ndo akwambie tena. Wewe ndo mwambie umelipo ili uje akwambie.
Bana, sisi tumerudi tena. Tumerudi tena kwa nia nyingine ambayo ni ya tofauti na mlivyoifikiria. Katika ukoo wao huyu hakuna aliyebahatika kuoa wala kuolewa zaidi ya baba yake alivyooa. Kwa hiyo wanataka kuvunja historia. Kwa hapo unaweza ukavuta picha kwamba kama mkisema mkubali hiyo ndoa babu lake itakuwa sio poa. Nitampa muda mchache wa kujieleza, lakini kwa ridhaa yako ningeomba uweze kumsikiliza. Karibu.
Asante. Habari saizi tena.
Salama.
Jieleze bwana.
Kama alivyokwisha ongea.
Alivyokwisha ongea nani? Wewe alivyokwisha umepewa nafasi, mistari huna, una
Masiala sana.
jieleze, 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 jieleze.
Masiala sana wewe.
Hivi unapojing'ata ng'ata hivyo, hata yule demu mmemtongoza kweli? Hebu nani? Basi naomba tuungane wote mimi na wewe tumuhoji.
Sasa mimi bwana, yule mwanamke nataka nimweke ndani kweli. Kwa cha kwanza.
Nini sasa unacheka?
Haya. Nimekumbuka kitu kimoja na kanichekesha. Unajua kitu gani? Nitaka niseme eti nataka nimbadilishie maisha. Kumbe mimi ndo nataka kubadilishiwa maisha.
Mambo ya kwa serious tukusema tu.
Okay.
Samahani kidogo.
Acha bana, kicheko kimeni bana. Kwani unanichekenya? Acha.
Unaweza kuwa serious?
Huyu ndo. Chekesho.
Loveness!
Eh.
Eti mimi ndo nimbadilishia maisha.
Hebu njoo mara moja. Fanya haraka kidogo.
Sasa
Semaje? Loveness akasemaje? Nataka kubadilisha maisha.
Nibadilishia maisha. Chooni ni wapi? Bwana chooni. Mwaga maji mengi. Mwaga maji mengi.
Tuwe serious kidogo. Kwa kuwa wote ni watu wazima na tunajua jambo lilotuleta hapa. Tusitumie muda mwingi sana. Tuweke vitu sawa ili tuendelee mbele, tusonge wote, tu focus pale. Loveness na ndugu yako, kwanza mimi niwapongeze kwa ukarimu, kwa kutupokea vizuri. Ustaarabu mlioonyesha ni mkubwa. Labda ningetaka sasa hivi tupendekeze tarehe ngapi nafaa kwa ajili ya harusi. Ili mimi nianze maandalizi mapema. Suti yako lazima niishone. Unavaa size gani suti? Kununulie suti.
Yaani wewe ununulie mimi suti. Hebu twende kwenye point. Mdogo wangu Loveness. Maana kukuita hapa ni uje ujionee yanayoendelea. Maana sijajua ulichoniletea hapa ni kitu gani. Tuna zaidi ya lisaa zima hapa. Nachokiona mimi ni vicheko, vituko na vya mambo tu ya ajabu ajabu. Je, nikuulize. Kuna ndoa hapa inayotaka kutokea au umeamua kuniletea mahokazi humu ndani?
Hivi mna ndugu wengine? Hii nijue budget ya chakula, sio nikanunua mchele mdogo. Hivi mna ndugu wengi? Mpo wangapi? Hii nijue naweka mchele ambao wa kushiba.
Kijana, ningependa kufahamu kitu kimoja. Huyu ulokuja naye ni nani? Yeye ni mshenga? Rafiki tu? Au mtu yule ambaye umemwokota barabarani uje tu awe kama muongeaji wako?
Sasa hiyo swali naona liko nje ya uwezo wangu. Acha nikuitie professional kwenye hivyo vitu. Steve! Wewe unakaa chooni mwaka mzima. Njoo kuna swali lako hapa.
Kijana. Hasa mimi ndo mara kwanza nawaona, lakini tayari mtu mshatoka kashaenda hadi chooni. Anapajua nyumbani kwangu vizuri.
Sasa licho elekezo jamani, choo kinajulikanaga tu kiingia kwenye nyumba ya mtu. Chumba ambacho kinatoa harufu kuliko vyote si ndio choo? Choo na hadi muelekee jamani. Mnaanza kumsema mtu hadi kuingia chooni. Hii familia na wao watu lakini nijiandae kisaikolojia.
Ngoja aje kwanza hapa. Maana mimi mwenyewe hata siwaelewi. Kwanzia ile siku walivyokuja wakasumbua, leo tena wamekuja. Inabidi tu niwalete maana wamekaa na force nitaka nimuone ndugu yako, tuje kumuona ndugu yako. Kasema haya karibuni, kama huyu mwingine kwa amekaa pale ananyeshewa tu. Yaani kama mitoto.
Unajua unachonifurahisha Love, unaposema hata wewe mwenyewe uelewi. Sasa wewe tu muhusika uelewi, mie kwa hiyo amua ni kwamba kuchukua vituko vyako ukija kuniletea mie, si ndio?
Tumsubiri aje. Huyu mwenzake sio mshenga, sio rafiki aje kwanza.
Steve! Njoo anakusema. Nitawarekodi. Mnamsema mtu, hujui kumsema mtu biali za yake hela hiyo. Wanakusema huku njoo. Nitakuwa naulizaje? Wewe ni ndugu, mshenga, kielele, chawa, ngoja aje mmuulize wenyewe.
Eti kweli?
Nataka tufahamu. Yaani wewe umekuja kama nani hapa?
Kwani hapo umeniona nimekuja kama nani? Mbona si ni wapole jamani, afu mmekuwa tofauti hivyo?
Loveness. Haya mambo mpaka lini? Mbona kila siku ni vituko tu humu ndani?
Hivi vituko gani umeamua kuniletea? Au umeamua kuniletea mahokas ndani mwangu?
Sasa
We, hebu jielezee mwenyewe bwana.
Eh? Yaani una maana gani bwana? Yaani nianze upya. Yaani nianze upya kueleza nia yangu ya kuja kuongea nawe.
Nishajua. Hawa wanasema hivyo kwa sababu tumekula mikate yao. Yaani wanashindwa kutuozesha mdogo wako, ni bora zeekee hapa hapa azalie hapo lishe watoto kuliko sisi kuacha kutupa mdogo wako. Katika ndoa zote nilizosharadia mimi zikaolewa, hakuna mwanamke hata mmoja aliyewahi kuwa na wewe. Na yaani aliye huyu. Wewe umeshanichanganya.
Hapa wanazingua Steve.
Wewe ka
Mimi washanikata. Yaani hata sina hata zile hisia tena shakata. Yaani namuona kama my brother from another mother.
Kwani bora nimchukue mimi?
Yaani mimi mtu eh? Bora mchukue wewe tena.
Eti bwana.
Yaani mimi mtu nikiwa namtongoza haeleweki, yaani naanza kumuona kama ni brother from another mother. Nimekutongoza mtongozo wa kwanza ueleweki. Mtongozo wa pili, wa tatu kifupi chako kimeisha. Cha hisia sikuta. Yaani mimi inatoka kabisa. Kwa hiyo eleweka mapema. Bado nafasi ipo.
basi unavyoongea hivyo unaweza ukasema kama mtu wa maana.
Unalia. Steve nakiwasha makofi. Mimi sio mtu wa maana.
Ah, kwa nini? Hamna acha.
Oa.
Wewe.
Hey.
Unajisahau eh?
Analia sasa hivi. Toka na wewe hapa, mwe mnafua masofa. Check. Mwe mnafua masofa.
Hivi swali la mwisho kabisa. Huu ukarimu ambao mimi nimeamua kuonyesha nyinyi, mmenichukulia mimi kama bogus, si ndio? Mmefika. Natoa oda nyinyi mkaletewe chai, tayari chakulia mshakimaliza.
Muda wa chai wenyewe ushaisha bwana, huu muda wa chakula.
Karim ndo wewe.
Kapi, dada kapika.
Nitakuwasha mabuti ya tai chi.
Wewe.
Allah. Allah. Allah.